Kuna siku moja niliwahi kusema kipaji ni kitu ambacho kinaweza kukutoa kimaisha, na leo narudia tena, kipaji kinaweza kukutoa kimaisha. Leo niko katika shule ya msingi Mabawe na nipo kiburudani zaidi, lakini katika kutunza kumbukumbu, kwa sababu Simamia TV tunatunza kumbukumbu ya vile vitu ambavyo wale wale wanasema ni ushamba, lakini sisi tunavitunza kwa faida ya vizazi na vizazi. Huko nami Anko G kutokea hapa katika shule ya msingi Mabawe na kuletea burudani ambayo bwana watoto hawa ambao wanabaki kwa, yani wakiwa wanawaga wale ambao wanaondoka darasa la saba, yani wale ambao wanabaki shuleni wakawa na burudani kwa kutumia ngoma na kuimba, yani ni live kabisa wakiwa wanaimba. Unaweza kuona ni jinsi gani vipaji hivi ni vikubwa sana, lakini wanajiuliza vipaji hivi huwa vinapotelea wapi? Mimi sina majibu, ila wewe weka comment yako hapo, ni ya muhimu sana. Nisongee sana, hebu sikiliza na utazame jinsi ambavyo ngoma inapigwa hapa na watoto hawa wakiimba. Tazama kitu hicho hapo.
Sisi vijana wa shule ya Mabawe tunaaga ndugu zetu wa saba, miaka 7 sasa imehitimu, tunaageni kwaheri, kwaheri ya kuonana, kwaheri ya kuonana, kwaheri ya kuonana, kwaheri ya kuonana. Sisi vijana wa shule ya Mabawe, sisi vijana wa shule ya Mabawe tunaaga ndugu zetu wa saba, miaka 7 sasa imehitimu, tunaageni kwaheri, kwaheri ya kuonana,
Makofi, makofi, makofi.
kwaheri ya kuonana,
Unasikia sasa, mambo mazuri hayo. Kwa heri ya kuonana.
kwaheri ya kuonana.
Ndiyo,
Tumieni ujuzi na maarifa,
ndiyo. Ujuzi na maarifa mliopata shule ya msingi Mabawe mkaweze kutumia kule mnakoelekea.
ujuzi na maarifa, tunaaga ndugu zetu wa saba, miaka 7 sasa imehitimu, tunaageni kwaheri, kwaheri ya kuonana, kwaheri ya kuonana, kwaheri ya kuonana, kwaheri ya kuonana. Tumieni ujuzi na maarifa, tumieni ujuzi na maarifa, tunaaga ndugu zetu wa saba, miaka 7 sasa imehitimu, tunaageni kwaheri, kwaheri ya kuonana, kwaheri ya kuonana, kwaheri ya kuonana, kwaheri ya kuonana.
Mtazamaji, baada ya kutazama ngoma ya kwanza, sasa tunaenda kuangalia ngoma ya pili. Naamini comment yako, kama huja comment kwenye ngoma ya kwanza, ngoma ya pili lazima ucomment.
Tumeachwa peke yetu, ndio maana tunalia.
Makofi, makofi. La saba, wadogo zenu wanalia jamani. Eh?
Uwanjani tumefika, uwanjani tumefika, kuagana na wapendwa, mbele yenu tunalia, tumeshinda la kufanya, tumeachwa peke yetu, ndio maana tunalia. Muepukeni kubebesha mimba, kuwa majambazi vijijini,
Saba hapo hawapigi makofi.
Vijijini.
Najua wapigi makofi kwa sababu
Epukeni kubebesha mimba, kuwa majambazi vijijini, kuwaibisha walimu wetu shule ya msingi Mabawe.
isiwe aibu ya walimu eh?
Tulizoea kuita,
Hapo ndo penyewe hapo.
tulizoea kuita, wakubwa zetu twendeni shuleni mlituita, wadogo zetu twendeni. Sasa leo mwaondoka, mmetuachia nani?
Haya, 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 walizoea kuwaita, lakini pia na nyie kuwaita kwa ajili ya kuja shuleni. Sasa mmewaachia nani? Ndio swali wanauliza.
Tulizoea kuita, wakubwa zetu twendeni shuleni mlituita, wadogo zetu twendeni. Sasa leo mwaondoka, mmetuachia nani? Basi tukisema, basi tukisema, muwaheshimu wazazi, mrudipo kijijini, epuka kubebeshwa mimba, kuwaibisha walimu, shule ya msingi Mabawe. Basi tukisema, basi tukisema, muwaheshimu wazazi, mrudipo kijijini, epuka kubebeshwa mimba, kuwaibisha walimu, shule ya msingi Mabawe. Kwa heri nitawaaga, kwa heri nitawaaga, maisha mema twawatakia, sekondari na vyuoni, maisha mema twawatakia, tunaposema kwa heri, kuona twatengana nanyi. Kwa heri nitawaaga, kwa heri nitawaaga, maisha mema twawatakia, sekondari na vyuoni, maisha mema twawatakia, tunaposema kwa heri, kuona twatengana nanyi.
Okay, mtazamaji, naamini umeenjoy, umefurahi show hii hapa kutokea shule ya msingi Mabawe wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Ulikuwa nami Uncle G nikikuletea kabisa ripoti nzuri na ikiwa inatunzwa kumbukumbu ambayo itabaki miaka na miaka kutokea hapa Simamia TV, kwa sababu tupo kwa ajili ya kuendelea kuenzi na kutunza kumbukumbu mbalimbali. Endelea kutazama Simamia TV, enjoy.